Huku upande wa Yanga msemaji wao Ali Kamwe zikawa zimefika kikomo, na maneno ya makocha wote kwa pande mbili zikawa zimeamua leo. Ujuzi wao na ufahamu wao wote umefahamika leo, kuonekana nani mtaalamu zaidi na bahati imeangukia kwa nani. Dakika 90 ndio zimeongea, na goli la kwanza ilikuwa ni kwa Young African ambao goli hilo lilisababishwa na makosa yaliyofanywa na wachezaji wa Simba na kusababisha Yanga kupata penalty, huku Aziz Ki akiweza kudumbukiza mpira golini na kutikisa nyavu kwa dakika ya 20 ya kipindi cha kwanza. Na heka heka zikaendelea kwa kipindi hiko hiko cha kwanza, Yanga akapata tena goli la pili dakika 38 kutoka kwa Joseph Guede. Dakika 45 za kwanza zikaisha huku Yanga wakiwa na shangwe shangwe nyingi za kutosha, lakini Simba wao mashabiki wakiendelea kuwa na huzuni na kuto kujua.